Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kasim Mustafa. Hatimaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umeweza kutuaga. Mwezi huno, mwezi wa heri, mwezi wa baraka umetuaga, na huenda wengi wetu tusiweze kupata fursa tena ya kufunga mwaka ujao. Nimeweza kujumuika na baadhi ya Waislamu mbalimbali kutoka jiji hili la Nairobi na maeneo mengine ya taifa hili, na ziko hapa jumbe zao za heri njema kwa ndugu, jamaa na familia.
My name is Abdi Fatah Mohammed from Hurlingham.
Kwa majina naitwa Ibrahim Musale. Mimi ni mkaaji wa California.
Mimi ni Abdul Rauf kutoka Kakamega.
Naitwa Zabibu kutoka Kibra.
My name is Naima.
Kwa majina ni Aisha Abdi, mkazi wa Mombasa.
Kwa majina naitwa Sadia. Tunatoka mkao wa Pangani.
Naitwa Amina. Mimi ni mkaaji wa Nairobi.
Jina yangu ni Abdulaziz Ahmed, nimetoka Wajir.
My name is Maimun Mohamed and we come from Pangani.
Kutoka Garissa.
Kwa majina naitwa Bashir Hussein, natoka Mandera.
Jina langu ni Abdul Malik DM Amin.
Naitwa Amina Osman, nimetoka Pangani.
My name is Fatiha Mohamed.
Majina yangu ni Hassan Boru.
My name is Fozia. I'm from Nairobi.
My name is Yasmin Abdisheikh.
Mimi naitwa Mustafa Mbaru.
Naitwa Mariam.
Kwa majina naitwa Asha Ahmed Ali kutoka mtaa wa Kibera.
Naitwa Fauzia Hussein.
My name is Ibrahim Yasin and I'm from Pangani area.
Mimi ni Fatma Hamis.
My name is Ahmed Umar Ali from Ethiopia.
Naitwa Hajra Salim.
Ahukum Ramadhan bin Abdurrahman.
Mimi naitwa Muhammad Ibrahim, naishi Nairobi.
My name is Adnan Adan. I'm from Pangani.
Mimi naitwa Athman Sheikh Mwenye Kombo, ni mkazi wa California hapa Nairobi.
Naitwa Shafi Mohamed Hassan, mimi ni mkazi wa Nasra Gardens pale Embakasi.
My name is called Abdulfatah Suleiman Aden.
My name is Ralia.
Naitwa Ali from KCA University.
Tuendelee na ibada, si ati ndio hiyo mwisho kwa sasa, tuendelee mpaka mwisho.
Ramadhani kiisha bado Mwenyezi Mungu yuko na msikiti bado upo na ibada iendelee na kila kitu itakuwa khairi inshallah. Tushikane, tuwe pamoja na tusaidie maskini. Na ningependa niwaambie Wakenya wote Waislamu washikane, tusaidiane kwa chakula. Kuna maskini wengi wanakufa na njaa pande za Northeastern, pande za Pwani. Inshallah kila kitu itakuwa khair, tuweke uzito tu swala.
Ni juhudi ambayo mashallah Waislamu wamejitahidi kufunga kwa mwezi mzima, na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Katika kule kutekeleza tu amri ya Mwenyezi Mungu, basi wewe uko sawa.
Alhamdulillah, tumefunga sisi Waislamu, na natoa shukrani yangu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na la pili, na washukuru Waislamu wote ambao walichangia, wakafuturisha watu, wakatoa sadaka zao, wakatoa chakula.
Sherekee vizuri, watoe zakati fitri, wapatie wale maskini chakula ili washerekee pamoja. Hii ni mwezi mtukufu, hatujui kama hiyo Ramadhani nyingine tutafika, tufanye ibada. Na Ramadhani ikiisha, naambia Waislamu wenzangu popote where they are wafanye ibada, wajase msikiti, wajase nini.
Muendeleze kutekeleza ibada zenu, sadaka msikose kutoa, mkumbuke mayatima venye mlikuwa mnawakumbuka.
Langu la muhimu, what is after Ramadan? Je, tunawafaidisha saizi na baadaye tunawacha na njaa? Inshallah organization zingine za Kiislamu zimpawe Waislamu wafanye kazi ili kusudi na wao waweze kutoa mwaka mwingine. Tunashukuru Jamia Mosque pia wao na misikiti mingine, Zakat Kenya, Muslim for Muslim na organization zote Mombasa, Nakuru, kila mahali. Na Muislamu yoyote yule alitoa kwa sababu ya Allah akawajalia Waislamu kufuturu, Mwenyezi Mungu awazidishie na wape baraka.
Hata kama somo itaisha, tuendelee na hiyo ibada. Ibada sio mwisho wa somo.
Kwa Waislamu tuendelee kushikamana, tuendelee na ibada zetu, tuendelee kutoa zaka.
Naam, Allah barik.
Watumia wakati huu kubadilisha matendo ambayo hayakuendea sawa.
Tusisahau vile vile zakatul fitri ndio itapandisha amali zetu mpaka mbinguni.
Tusifanye tu ibada Ramadhani peke yake, baada ya Ramadhani tunasahau zote zile tumefanya katika Ramadhani. Tumekuwa watulivu, tumekuwa wachaji Mungu, tumekuwa twasoma Qur'ani. Tusiwache kufanya hizo baada ya Ramadhani.
Muendelee na ibada zenyu baada ya Ramadhani.
This is the season of giving out, so usiogope kusaidia wenzako, sababu si pesa inaenda, inarudi. Usiangalie saizi, angalia wiki ijayo, mwezi ijayo, mwaka ijayo na pia akhera, sababu si sote hatutakaa hapa, si sote tuko safarini, tutaacha vitu zetu hapa, tutaenda. So hizo mali zote tunakimbilia hazitatusaidia kama hatutazipass forward. Jana ndo itatungoja.
The Ramadan is almost ending. I hope you will not stop what we've been doing over the Ramadan.
Taqabbalallahu minni wa minkum, Allah tukubalie saumu zetu, funga zetu na amali zetu zote njema, iwe katika mizani yetu siku ya Kiyama. Na inshallah ili itakayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwe atatufikisha.
I would like to take this opportunity to wish Muslims in Kenya and all over the world a happy Eid and Eid Mubarak.
I would like to wish all the Muslims across the world a happy Eid.
Ningependa kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak, wazazi wangu, jamaa zangu, ningependa kuwatakia Eid Mubarak.
Nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Nawatakia Waislamu wote ulimwengu nzima Eid Mubarak.
Nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Nawaishia Waislamu wote Eid Mubarak.
I'd like to wish all Muslims Eid Mubarak.
Ningetaka kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
I would love to wish all the Muslims across the globe a happy Eid Mubarak.
Natakia Waislamu wote Eid Mubarak.
We are wishing all of you a happy Eid Mubarak.
Naambia Waislamu wenzangu Eid al-Adha, happy Eid Fitri, naambia natarajia mwema.
Natarajia Waislamu yote Eid Mubarak.
Nataka kuwish Waislamu wote Eid Mubarak.
Nawatakia Waislamu wote saum makbul na Eid Mubarak inshallah.
Ningependa kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
I would like to wish all Muslims all over the world a happy Eid al-Fitr. May this occasion bring you happiness and more joy to your family. To my special mom in Mombasa, I wish you Eid al-Fitr.
Nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Nawatakia kila la heri. Mfungo wa Ramadhani tumeifunga vizuri, twashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Twawatakia kila la heri. Idi iwe ni Idi yenye baraka na fanaka.
Salamu zangu ni kwa Waislamu wote duniani nzima.
I wish all Muslims Eid Mubarak.
All Muslim Eid Mubarak.
Happy Eid Mubarak
to all my brothers Muslim in Kenya.
Mwenyezi Mungu atukubalie saumu, amin. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani ujayo ya next year, amin. Eid Mubarak.
Napenda kumsalimia mamangu akiwa Mombasa Likoni. Ningependa kusalimia wafanyikazi wenzangu ambao tunafanya nao hapo Diamond Park Masjid, kina Abdul Malik wote nawapa salamu, kina Ismail, naambia wafian mko fian, mashallah.
Ningependa kusalimia kwanza mama yangu ambaye anaitwa Naimu Abdi Hussein. Na pia ningependa kusalimia marafiki zangu, na anaitwa mmoja anaitwa Qadar, mwingine anaitwa Osman, marafiki zangu wa dhati. Napenda kuwasalimia hao na kuwatumia Eid Mubarak.
Salamia familia yangu na marafiki zangu wako nje. Eid Mubarak, Eid ndio imeingia.
Salamu zangu kwa wazazi wangu na pia Eid Mubarak kwa wenzangu wote Waislamu.
The entire Muslim, I wish you all the best in Eid.
Nasalamika na mama yangu, watoto wangu na mzee wangu. Tunawaambia Eid Mubarak tu.
Na watumia salamu za heri njema, hasusan salamu za Idi kwa Waislamu wote, wadogo kwa wakubwa.
So inshallah, Mubarak, have a blessed month, have a blessed life, and may Allah bless all of you. Amen. May you prosper in life. May life become easy for you and your family.
And we wish all the Muslims Eid Mubarak.
Nimeshukuru kupata hiyo fursa ya kutuma salamu kwa wenzangu na Waislamu wote.
Naombea kheri kwa hiyo Idi.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, hizo ndo jumbe kutoka kwa ndugu zetu na dada zetu kutoka sehemu mbalimbali ya taifa hili. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba kutamatika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan si mwisho wa ibada. Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, kutoka kwetu Horizon TV, kikosi kizima cha Horizon TV tunawatakia Idi Mubarak.